Hello, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza lishe tamu kama hii. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mgeni kwenye channel hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kuona video zetu mbalimbali. Sera yetu inasema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Take the common things and make it special. Twende tukaangalie kwenye lishe tamu kuna mahitaji gani. Let's go. Hitaji la kwanza ni mchele, la pili ni mahindi lishe kama hivyo unavyoona hapa. Nina chia seed. Umeona nina chia seed, nina chia seed, alafu nina nazi na nina iliki. Umeona nakaanga kama hivyo unavyoona hapo iliki yangu ili iweze kuleta harufu mzuri. Umeona nakaanga kama hivyo unavyoona hapo ili iweze kuleta harufu mzuri. Mchele ni wanga, iliki ni kiungo ambacho kinaleta harufu mzuri, pia inaleta na hamu ya chakula, hupunguza gesi tumboni na mmeng'enyo. Chia seed ni mafuta ambayo yana omega 3 mzuri sana kwa kumbukumbu na nini? Kumbukumbu na afya ya ubongo na mmeng'enyo wa chakula. Pia inasaidia kuzuia kutopata choo. Nazi ni mafuta kwa ajili ya energy, ladha tamu na pia huongeza uzito kwa watoto. Hapa nakwenda kusaga mashine yangu kama hii hapa, hii mashine ya kilo 3. Kwa hiyo tunafahamu wanga kwa ajili ya nguvu, mafuta kwa ajili ya ubongo, energy na afya ya mwili, iliki kwa ajili ya ladha na mmeng'enyo. Ila hii recipe unaweza ukaongeza protini, maana yake haijawekwa protini yoyote. Unaweza ukaongeza protini ambayo wewe unaihitaji. Ukisoma darasani tunakuelekeza protini ni zipi, wanga ni zipi, mafuta ni zipi, viungo ni zipi, vitamini ni zipi. Kwa hiyo hapa unasaga mpaka iweze kuchanganyika vizuri. Kama hujapata kitabu chetu ni soft copy, unatumiwa kwa WhatsApp, na kama haujajiunga na darasa letu la Ungalishe kwa WhatsApp, nitafute Mwalimu Salanga, nataka kujifunza darasa la Ungalishe. Usiamini kama huwezi mtandaoni, eti siwezi. Namna unavyouambia ubongo wako na namna unavyojiweka. Toka useme hauwezi kujifunza mtandaoni na ukaelewa. Hadi leo wangapi wamefanikiwa kwa kujifunza mtandaoni? Kwa hiyo maisha yanaendelea, teknolojia inakuwa. Sio utamani kila darasa Mwalimu Salanga awepo hapo ndo akufundishe. Unaweza ukajifunza tu kwa mtandao na ukaelewa safi kabisa. Kumbuka kuna video hizi ambazo tunazituma YouTube na kuna video ambazo tunafundishia. Kuweza kufundishia hazijaharakishwa na zimeelezewa mwanzo hadi mwisho na zina vipimo. Ndio maana hizi video hazina vipimo kwa ajili ya YouTube. Kwa hiyo yote ambaye anataka kujifunza anaanza kujifunza hapa, alafu kisha anakuja darasani ili aweze kujifunza. Unga wangu natoa kama hivyo unavyouona. Natoa kama hivyo unavyoona hapo. Nautoa vizuri kabisa ili niweze kwenda kuuacha uweze kupoa kwa sababu unakuwa na joto. Baada ya hapa ni uchekeche. Nikisha uchekecha naweza nikaurudia tena kuusaga kama mabaki yatakuwepo. Kama unakuwa umeusaga vizuri hakuna haja ya kuurudia. Ila kama hujausaga vizuri utauchekecha yale mabaki, unarudia tena kusaga, yanakuwa unga tena. Naitwa Mwalimu Salanga, mwalimu wa ujasiriamali, certified trainer and consultant kutoka SIDO. Umeona? Kwa hiyo karibu sana kujifunza kwenye madarasa yangu, nina wanafunzi mbalimbali. Sasa hapa nimesha uchekecha unga wangu kama hivyo unavyoona hapa. Twende tukaangalie namna ya kupaki. Mimi na vifungashio hivi natumia kupakia peanut butter. Leo nitapakia ungalishe ili na wewe uweze kuona. Hivi vifungashio utaviona kwenye video za ungalishe zote ambazo mimi ninazo. Ila baadaye utaona ya karatasi na vile vyenyewe. Ila kwa saizi natumia hivi, unaona, ambavyo huwa natumia kupakia hii peanut butter. Peanut butter, siagi ya karanga. Kwa hiyo hapa naenda kuweka lebo. Lebo ukijiunga kwenye madarasa yetu tunakuunganisha na mtu wa lebo. Hizi lebo haziloi. Umeona hata zikiloa maji tu yanadondoka, ina karatasi hapo nani? Karatasi hapo juu. Na uzuri wa hizi lebo bwana, hata ukikosea kuiweka una uwezo wa kuirudisha na ukaweka vizuri. Tofauti na zile zingine za A4. Zile ukikosea ukirudisha imechanika, umekosea.
Kwa hiyo hivyo tunaweka lebo kama hivyo, bidhaa yako ipende. Kama unatengeneza bidhaa basi jaribu kuibrandi vizuri. The way unavyofanya wewe ndio the way watu wanavyoichukulia kama huyu yuko serious. Sera yetu inasema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Yaani isiyokuwa ya kawaida. Alafu kitu kingine wakumbushe kwamba fursa bwana kama embe. Muda wewe unazisubiria embe ziive, watu wanakula embe zile na chumvi. Kwa hiyo usisubiri muda, anza kupambana. Acha visingizio. Watu wangu wa not selected mnanijua. Watu wangu wa not selected mnanikumbuka. Nadhani nikisema hivyo wenzangu mnanielewa. Msikate tamaa, karibuni kwenye ujasiriamali kuwekeza. Mimi na wanafunzi wangu wanaingiza hadi 700,000 kwa biashara ya ubuyu wa vipande ya jumla kwa wiki. Kwa hiyo karibuni kupambana. Maisha yanahitaji mapambano. Hakuna mtu atapambania ndoto yako hata siku moja. Unga lishe wetu kama huo hapo, karibu sana. Naitwa Mwalimu Saranga, nikuage. Bye, pole kama nimeku.